Mwaka 2024 tuko miezi ya mwisho kabisa, lakini pia mwezi kama huu, siku kama hizi ambazo zinahesabika kufunga mwaka 2024 na kuingia 2025, ni siku au ni mwezi ambao manabii huwa wanarusha sana mawe. Hapa naongelea kutabiri vitu ambavyo tutarajie vitatokea kwa mwaka 2025. Ni siku zao pia manabii tuliona tushuhudia kipindi cha nyuma pia kina Shehe Yahya na watu wengine kama hao, watu wa tiba asili wale pia nao. Kwa hapa nyuma ulishawahi kutoaga utabiri fulani ukaja ukatokea. Moja ya utabiri ambao uliutoa na watu wakashuhudia, tulishuhudiaga ulitabiri kifo cha TB Joshua, mhubiri yule ambaye alifanya vizuri sana Nigeria kule, lakini pia ukamtabiriaga kijana wetu wa kwenye Bongo Flava movie Sharo Milionea kuwa naye umauti ukamfika. Ni moja ya vitu ambavyo tulishuhudia, ulivyoongea vimetokea. Zaidi pia ulizungumzia ajali itakayotokea kwenye msiba wa TB Joshua, mlipuko ule wa moto kidogo, jengo maporomoko, vote hivyo vilitokea. Kama Nabii Kairuki, siku chache kumaliza mwaka 2024, katika macho yako ya kiroho ni vitu gani umekwisha kuviona hivi tuvitarajie kwa mwaka 2025 havikwepeki? Karibu.
Asante. Na pia niseme kwamba sio kwa uwezo wangu wala akili yangu, ni kwa uwezo wa Mungu aishie milele, sababu mimi binadamu sina uwezo. Ila tu niseme kitu kimoja kwamba kwa sababu umeniuliza, mimi nitakujibu. Mwaka huu unapoenda kuishia kuingia 2025, kwanza watu wajue tunaenda uchaguzi 25 ambao watu wengi wanasubiria kuona nani atakayesimama. Pili, niseme kitu kimoja. Jamani, kwa nini nimekuwa nikisema kwamba mimi nilikuwa mchepuko? Kwa nini sijajificha? Kwa sababu nimemrudia Yesu wangu na niko imara tena ngangari. Naomba unielewe vizuri. Na nataka niseme hivi, kama Mungu amenirudisha katika uwepo nikiwa ndani ya Arusha, Dar es Salaam nilianguka vibaya, lakini niko Arusha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe uwe ni muimbaji, uwe ni mhubiri, hapo ulipo ujiite nabii. Nataka niseme hivi, Mungu alivyonionyesha dhahiri wazi, kuna wingu uzito sana limewekwa kwa ajili ya kuwateka wale wote wanaenda kinyume na Mungu. Inawezekana umekuwa ukifanya mambo tofauti, lakini unajipatanisha na Mungu. Muda umekwisha. Yaani kujificha kwenye kivuli, muda umekwisha. Hii nikwambie wazi. Sitaki kuongea mengi. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niseme hivi, siku iliyobaki ni wewe mwenyewe kutubu na kumwambia Mungu akurekebishe pale ulipokuwa unaangukia. Narudia tena, mwimbaji, mhubiri, profeti, naomba unielewe, simama imara kwa kumrudia Mungu. Kuna anguko kubwa linakuja, kuna kivumbi kinakuja, kuna tsunami inakuja ambayo itakuwa sio ya kawaida na itawafyeka kweli kweli. Nasema hivi kwa sababu nishajiweka sawasawa mbele za Mungu na namuomba Mungu anisaidie nisirudi nyuma. Mpaka mata leo hii nimekuja kuzungumzia ambayo ilikuwa ni siri fiche, nimezungumza nikiwa toka moyoni kwamba ukweli ni kwamba rudia Mungu wako na utakuwa huru. Mimi sina mengi ya kuzungumza kiongozi, sina mengi.
Tufanyie maombi kidogo kwa mwaka 2025 ili pia waumini wako, watu ambao wanakufuatilia, tumalize mwaka salama, lakini pia tuombe mwaka 2025 ili pia tutakuwa na shughuli mbalimbali za kiserikali, tutafanya uchaguzi mkuu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Tumekutana na nabii, una mengi mazuri ya kunena. Karibu kamera za Kiswahili TV. Watu wanakutazama kupitia simu zao, screen zao. Tuage mzee wangu.
Kwanza niseme kitu kimoja. Maombi ya kweli na ya hakika yanatoka moyoni mwa mtu. Mimi hata nikikuombea nikuwekee miguu, kama utakuwa huna imani ni kazi bure. Kitu kimoja mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sina muda wa kupoteza kukuombea.
Ila na nena kwako wewe kwamba kama utajiweka sawasawa na Mungu, Mungu akuvushe mwaka mwema wenye mafanikio na baraka. Na kama Mungu amepanga mwaka kesho hauoni, yani sio mwanadamu, Mungu, safiri salama, safiri salama, tutaonana. Kwa sababu mimi sio Mungu, ila nakuombea kwa Mungu. Wewe jiweke tayari kwa Mungu, mwaka kesho uwe wako kwa baraka na uvuke salama. Ila kama hujapangiwa, safiri salama. Ila kama umepangiwa maovu na ibilisi, na yatengua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki. Ingia 2025 ukiwa salama na Mungu akuneemeshe. Asanteni. Naelekea Kenya. Mungu awabariki.
Mwaka 2024 tuko miezi ya mwisho kabisa, lakini pia mwezi kama huu, siku kama hizi ambazo zinahesabika kufunga mwaka 2024 na kuingia 2025, ni siku au ni mwezi ambao manabii huwa wanarusha sana mawe. Hapa naongelea kutabiri vitu ambavyo tutarajie vitatokea kwa mwaka 2025. Ni siku zao pia manabii tuliona tushuhudia kipindi cha nyuma pia kina Shehe Yahya na watu wengine kama hao, watu wa tiba asili wale pia nao. Kwa hapa nyuma ulishawahi kutoaga utabiri fulani ukaja ukatokea. Moja ya utabiri ambao uliutoa na watu wakashuhudia, tulishuhudiaga ulitabiri kifo cha TB Joshua, mhubiri yule ambaye alifanya vizuri sana Nigeria kule, lakini pia ukamtabiriaga kijana wetu wa kwenye Bongo Flava movie Sharo Milionea kuwa naye umauti ukamfika. Ni moja ya vitu ambavyo tulishuhudia, ulivyoongea vimetokea. Zaidi pia ulizungumzia ajali itakayotokea kwenye msiba wa TB Joshua, mlipuko ule wa moto kidogo, jengo maporomoko, vote hivyo vilitokea. Kama Nabii Kairuki, siku chache kumaliza mwaka 2024, katika macho yako ya kiroho ni vitu gani umekwisha kuviona hivi tuvitarajie kwa mwaka 2025 havikwepeki? Karibu.
Asante. Na pia niseme kwamba sio kwa uwezo wangu wala akili yangu, ni kwa uwezo wa Mungu aishie milele. Sababu mimi binadamu sina uwezo. Ila tu niseme kitu kimoja kwamba kwa sababu umeniuliza, mimi nitakujibu. Mwaka huu unapoenda kuishia kuingia 2025, kwanza watu wajue tunaenda uchaguzi 25 ambao watu wengi wanasubiria kuona nani atakayesimama. Pili, niseme kitu kimoja. Jamani, kwa nini nimekuwa nikisema kwamba mimi nilikuwa mchepuko? Kwa nini sijajificha? Kwa sababu nimemrudia Yesu wangu na niko imara tena ngangari. Naomba unielewe vizuri. Na nataka niseme hivi, kama Mungu amenirudisha katika uwepo nikiwa ndani ya Arusha, Dar es Salaam nilianguka vibaya, lakini niko Arusha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, hapo ulipo ujiite nabii. Nataka niseme hivi, Mungu alivyonionyesha dhahiri wazi, kuna wingu uzito sana limewekwa kwa ajili ya kuwateka wale wote wanaenda kinyume na Mungu. Inawezekana umekuwa ukifanya mambo tofauti, lakini unajipatanisha na Mungu. Muda umekwisha. Yaani kujificha kwenye kivuli, muda umekwisha. Hii nikwambie wazi. Sitaki kuongea mengi. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niseme hivi. Siku iliyobaki ni wewe mwenyewe kutubu na kumwambia Mungu akurekebishe pale ulipokuwa unaangukia. Narudia tena, mwimbaji, mhubiri, profeti, naomba unielewe. Simama imara kwa kumrudia Mungu. Kuna anguko kubwa linakuja. Kuna kivumbi kinakuja. Kuna tsunami inakuja ambayo itakuwa sio ya kawaida na itawafyeka kweli kweli. Nasema hivi kwa sababu nishajiweka sawa sawa mbele za Mungu na namuomba Mungu anisaidie nisirudi nyuma. Mpaka mata leo hii nimekuja kuzungumzia ambayo ilikuwa ni siri fiche, nimezungumza nikiwa toka moyoni kwamba ukweli ni kwamba rudia Mungu wako na utakuwa huru. Mimi sina mengi ya kuzungumza kiongozi.
Sina mengi.
Tufanyie maombi kidogo kwa mwaka 2025 ili pia waumini wako, watu ambao wanakufuatilia, tumalize mwaka salama, lakini pia tuombe mwaka 2025 ili pia tutakuwa na shughuli mbalimbali za kiserikali, tutafanya uchaguzi mkuu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Tumekutana na nabii, una mengi mazuri ya kunena. Karibu kamera za Kiswahili TV. Watu wanakutazama kupitia simu zao, screen zao. Tuage mzee wangu.
Kwanza niseme kitu kimoja. Maombi ya kweli na ya hakika yanatoka moyoni mwa mtu. Mimi hata nikikuombea nikuwekee miguu, kama utakuwa huna imani ni kazi bure. Kitu kimoja mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sina muda wa kupoteza kukuombea, ila na nena kwako wewe kwamba kama utajiweka sawa sawa na Mungu, Mungu akuvushe mwaka mwema wenye mafanikio na baraka. Na kama Mungu amepanga mwaka kesho hauoni, yani sio mwanadamu, Mungu, safiri salama. Safiri salama, tutaonana. Kwa sababu mimi sio Mungu, ila nakuombea kwa Mungu. Wewe jiweke tayari kwa Mungu. Mwaka kesho uwe wako kwa baraka na uvuke salama. Ila kama hujapangiwa, safiri salama. Ila kama umepangiwa maovu na ibilisi, na yatengua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki. Ingia 2025 ukiwa salama na Mungu akuneemeshe. Asanteni. Naelekea Kenya. Mungu awabariki.